الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه أما بعد. Kwenye risala ya At-Tamassuk bisunna sa'adatun wa falah, kushikamana na sunna ndiyo uzuri na ndio mafanikio katika dunia na akhira, aliyoandika Sheikh Abu Ibrahim Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Wasabi al-Abdali al-Yamani rahimahullahu ta'ala, na tukaona kile ambacho kitachomkuta mwanadamu katika siku ya Kiyama, ambapo Qur'ani na Sunna vitakuwa ni mashahidi vya kumhami au ni mzigo juu yake wa kuporomosha na kumwingiza katika sehemu mbaya. Kisha aya ambayo tumeisoma, Allah aliposema waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, akasema mtume, e Mola wangu, hakika watu wangu wameifanya Qur'an ni kitu cha kuhamwa, bimaana hajaruhu, wameihama. Walhajru hajru alquran yanqasimu ila aqsam, na kuhama Qur'ani kumegawika katika makundi. Kuna hajru tilawatin, kuihama kisomo, hajru tadabburin, kuihama kwa kuizingatia, wa hajru amal, na aina ya tatu ni kuhama kutoifanyia kazi. Anasema Shekhe rahimahullahu ta'ala, fa idha ijtama'a thalathati falmusibatu adhima, patapokusanyika mambo yote haya matatu, ikawa mtu haisomi Qur'an, ikawa mtu haizingatii Qur'an, ikawa mtu haifanyi kazi Qur'an, huu ni msiba mkubwa. Wa idha kana ba'dhuha duna ba'dhin fabihasbi alhajri, lakini ikiwa baadhi yake kuhamwa huku kupo na kwengine hakupo, basi ni kwa mujibu wa kule kuhama kwake. Ikiwa mtu anaisoma Qur'an lakini haizingatii, ikiwa mtu anaizingatia Qur'an lakini haifanyi kazi, yale yaloagizwa na Qur'an yeye hayajali wala hayaweki mbele ya uso wake akayafanyia kazi, anasema basi kwa mujibu msiba huu, kwa mujibu wa kile mtu alichokiacha. Fa anta mutalabun bitilawatihi, wewe unatakikana uisome Qur'an. Faman hajara alquran lam yaqra'uhu, yule ambaye atakayehama Qur'an akawa haisomi, hadha hajru tilawa, huku ni kuihama kisomo. Hajaraha tilawatahu, ameihama mtu kwa kutoisoma Qur'an. Dakhilun tahta hadha alumum, huyu anaingia katika ujumla wa kauli hii, ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ewe Mola wangu, hakika watu wangu wameifanya hii Qur'ani ni kitu cha kuhamwa, ni kitu cha kuhamwa. Watilawatu wahdaha ma takfi, na pia kuisoma tu peke yake Qur'ani haitoshelezi. Ikawa mtu masha Allah anajua hukumu zake, anajua ahkami zake zote, anaisoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho. Tilawatul Qur'ani biduni tadabbur, ikawa anasoma Qur'ani pasi na kuzingatia. Wa biduni amalin ma hiya kafia, na anaisoma Qur'an na haizingatii na bila kuifanya kazi, ni jambo ambalo halitoshelezi. Lianna Allah azza wa jalla anzalahu litadabbur, kwa sababu Allah azza wa jalla ameiteremsha kwa ajili ya kuizingatia. Afala yatadabbaruna alquran, hivi hawaizingatii Qur'an. Walitilawa walilamal, kadhalika ameiteremsha kwa ajili ya kusomwa na kufanywa kazi. Faman qara'ahu walakin min ghairi tadabburin lahu, yule ambaye atakaisoma Qur'an lakini pasi na kuizingatia, wa min ghairi amalin bihi, na pasi na kuifanyia kazi, fayu'tabaru hajiran lahu hajara tadabbur, naye atahesabiwa mtu huyu ni mwenye kuihama uhamaji wa kuzingatia wa mazingatio, wa hajru al-amal, na pia ameihama uhamaji wa kutoifanyia kazi. Fakaunuhu kana yaqra'uhu hadha la yakfihi, kwa hiyo kwa kwake tu mtu anayesoma Qur'an, kama baadhi yetu tunaisoma tu Qur'an lakini hatujui maana yake, kwa sababu huwezi kuizingatia kama hujui maana. Sehemu ya kulia wewe utacheka, sehemu ya uzito wewe utaifanya nyepesi, sehemu ya moto wewe alhasib, bila kuijua maana yake huwezi kuizingatia. Anasema mtu ambaye anaisoma Qur'ani tu haitoshelezi, wala yashfa'u lahu yawm alqiyama, wala haitomtetea siku ya Kiyama. Allahumma anzalahu min ajli hadha faqat, Allah kuiteremsha Qur'ani kwa ajili ya hili tu. Hadha juz'u mimma unzila alquran min ajlihi, hii ni sehemu ya kile ambacho kimeteremshwa Qur'ani kwa ajili yake.
Fayahtaju ila tadabbur, kwa hiyo Qur'ani inahitajia mazingatio, mtu awe anaizingatia Qur'ani hii, anakizingatia kitabu cha Allah. Allah anasema afala yatadabbaruna alquran, hivi kwani hawaizingatii Qur'an? Am ala qulubin aqfaluha, au katika nyoyo kuna vizibo vyake, nyoyo zao zimeziba, hazisikii chochote katika yale ambayo yenye kusemwa na kitabu hichi kitukufu. Waqala fil ayati al-ukhra, akasema Allah katika nyingine, afala yatadabbaruna alquran, hivi hawaizingatii Quran? Walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, na laiti ingekuwa inatoka kwa mwingine asiyekuwa Allah wangekuta ndani yake tofauti nyingi sana. Waqala subhanahu kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, hichi ni kitabu ambacho tumekuteremsha kwako wewe Muhammad hali ya kuwa kimebarikiwa. Mubarakun ni kitabu kilichobarikiwa, liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuzizingatia aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na wapate kukumbuka na kupata mazingatio wenye akili. Fala budda min at-tadabbur, kwa hiyo lazima kuwepo na mazingatio likalami llahi azza wa jalla, kuzingatia maneno ya Allah azza wa jalla. Lazima watu wawe ni wenye kufahamu na wenye kuyazingatia maneno ya Allah azza wa jalla. Tadabburu alquran an tahsi maanihi. Tukisema kuzingatia Qur'an maana yake ni kudhibiti maana yake, ukawa unajua hapa ni sehemu ya hofu, hii ni sehemu ya raja, hii ni sehemu ya moto, hii ni sehemu ya pepo, ile maana yake ukawa unaidhibiti. An tuhsi maani alquran, kuidhibiti maana ya Qur'an. Wanadharu fi madlulati alayati, na kutazama katika zile maana za aya. Wama yustanbatu fiha min ahkam, na kile kinachotoholewa ndani ya aya hizo katika hukumu mbalimbali. Fa in istataa al-insan an ya'rifa dhalika, ikiwa ataliweza hilo mwanadamu kulitambua, akaisoma aya akawa anasoma maneno ya Allah azza wa jalla, kisha anatoa faida katika maneno hayo, akiwa ni ahlu wa jambo hilo, mwenye haki ya kufanya hilo. Wa illa, na kama uwezo wake ni mdogo, raja ila ahli alilmi, anarejea kwa watu wenye ilmu. Sha'nuhu fi dhalika sha'nu ayi mas'alatin shar'iyya yajhaluha al-insan, jambo lake huwa katika hilo ni kama jambo jingine la mas'ala ya kisheria ambalo mwanadamu amejingikiwa nalo halijui. Yaamalu biqauli llahi azza wa jalla, anaifanyia kazi kauli yake Allah aliposema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, basi waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamtambui. Kwa hiyo mtu anajipima nafsi yake, unaisoma sura, unatazama tafsiri yake, unasoma baadhi ya sehemu, unatazama tafsiri yake, limepita neno gumu hulijui, unalitizama maana yake. Ikiwa huna uwezo hayo, unamtafuta yule ambaye Allah amemtunukia sehemu katika ilmu yake aweze kukuongoza katika jambo hilo. Wa biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume aliposema ala saalu idha lam ya'lamu, hivi kwa nini wasiulize itakapokuwa hawajui? Fa inna kana shifa'ul 'ayyi su'al, kwa sababu maradhi ya ujinga ni kuuliza, maradhi ya ujinga ni kuuliza. Fayasal wa sawa'an sa'ala al-ulama au raja'a ila kutubi at-tafasir al-mu'tamada wal-mu'tabara lada ahli al-ilm, basi aulize mtu, atauliza ni pamoja amewauliza maulama au amerejea katika vitabu vya tafsiri vyenye kutegemewa vyenye kuzingatiwa mbele ya ahlul ilm, wala asiwe na ushupavu au ujasiri wa kutaka kutafsiri maneno ya Allah kwa akili yake bila kurejea kwa ahlul ilm, li'annahu ma yakfi an taqra biduni tadabbur, kwa sababu haitoshelezi kusoma tu Qur'an pasi na mazingatio. Undhur ila alladhina yaqa'una fi anwa'i min ash-shirki billah, hebu watizameni wale ambao wenye kuingia katika aina mbalimbali za kumshirikisha Allah, kadhabhi li ghairi llah, kama watu kuchinja kwa siku Allah, au nadhiri li ghairi llah, au kwenda katika makaburi, wanataka uwaziri, wanataka uraisi, wanataka udiwani, wanataka ushekhe, wanataka mali, wanataka ufalme, wanataka mambo ya dunia. Mtu anaenda kwenye kaburi la wali, kaburi la mtu aliyekuwa tayari haijui akhira yake huku ikoje, sisi hatumjui akhira yake ikoje, Allah akampokea kwa wema kwa ubaya. Au hata makaburi ya watu wema, Au makaburi ya manabii. Watu wanaenda katika maeneo hayo na wanaomba na kuweka nadhiri, ikiwa mimi nitafanikiwa katika jambo kadha, ikiwa watoto wangu watatengemaa katika jambo kadha. Hawa walikuwa wanaisoma Qur'an. Tunaona sisi baadhi ya watu ambao wanaitwa mashekhe, lakini ndio washirikina wakubwa kwa kumshirikisha Allah, na aya ngapi zimejaa ndani ya Qur'an kukataza ushirikina. Kwa hiyo anasema undhur ila alladhina yaqauna fi anwa'i min ash-shirki billah, hebu watizame wale ambao wenye kuingia katika aina mbalimbali za kumshirikisha Allah, kadhabhi li ghairi llah, kama kuchinja kwa siku Allah, au nadhiri li ghairi llah, au kuweka nadhiri kwa siku Allah, au du'a li ghairi llah, watu wanaomba kwa siku Allah. Tunaona madua mengi watu wanamuelekezea asiyekuwa Allah azza wa jalla, kwa baraka za wali, kwa baraka za sheikh fulani, kwa baraka za mtume, au taaliq alhuruz watalasim, au utaona watu wamening'iniza mahirizi katika mili yao, kuna hirizi na watoto wao wanafungwa mahirizi, au kuna matalasimu katika maduka yao, katika majumba yao, katika magari yao, katika biashara zao, sehemu zao mbalimbali, au dhihabi ila sahrati walmushawidhina, au watu kwenda kwa wachawi na watu wa mazingara. Wangapi leo Waislamu, wangapi katika Waislamu leo wakifikwa na jambo dogo tu wanaenda kwa wachawi? Wangapi leo katika Waislamu mtu anaumwa mguu tu ataenda kwa mchawi kutazamia mguu wake upoe. Mtu biashara yake imeyumba kidogo ataenda kwa wachawi na washirikina kutizamia biashara yake ndalizo gani. Mtoto wake ameumwa kidogo. Alhasil, katika koo zetu umejaa ujahili wa watu kwenda kwa wachawi na washirikina. Wewe unaisoma Qur'an bila kila siku, na mnasema kwamba sisi tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mnanadi kwamba sisi ni Waislamu, nchi yetu hii ni Waislamu. Kwa washirikina, kwa waganga, kwa mtaalamu mnavyosema nyie, mnaenda kufanya nini? Unaenda kutizamia kitu gani wewe? Hali yako ni duni ya duniani, unatafuta balaa katika maisha ya akhira, dhambi ambayo Allah haisamehe mja ambaye atakayekutana naye katika uhai wake. Kwa hiyo lazima mtu awe na haya katika akili yake, ayafahamu vizuri kwamba Qur'ani inahitajika kufahamika. Haulai minhum man yaqra'u alquran lakini bighairi tadabbur, hawa ni wale ambao miongoni mwao wenye kusoma Qur'an lakini pasi na mazingatio. Si shangazi zetu tunawaona, bibi zetu si tunawaona wakifikwa na matatizo, na wasomaji wakubwa wa khitma, wazee wetu si tunawaona. Kwa hiyo haya mambo ya kuisoma Qur'ani bila ya kuizingatia, natija yake nikawa inakuwa kamathali lhimari yahmilu asfara, ni mfano wa punda mwenye kubeba vitabu, hajui alichokibeba lakini yuko nacho. Ndio sisi Waislamu, Qur'ani imekataza ushirikina katika sura zote, katika aina zake zote. Makemeo makubwa yamekuja ndani ya Qur'an, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, aya chungu nzima. Lakini unamkuta Muislam amezama katika jambo la ushirikina. Yaqra'u al-ayati allati tuharrimu hadha, anaisoma aya ambayo imekataza jambo hili, tuharimu dhabha li ghairi llah, yenye kuharamisha kuchinja kwa si kwa Allah, au tuharimu duai ghairi llah, au inaharamisha kumwomba si kwa Allah, au nadhiri li ghairi llah, au kuweka nadhiri kwa si kwa Allah, au tuharimu tasdiqa alkuhan walarrafina walmunajjimin, au inaharamisha kuwasadikisha makuhani na wale ambao wenye kujifanya wanajua na watu wenye kutazamia nyota, au aladillati min sunna, au dalili mbalimbali katika sunna. Yaqra'uha, anazisoma, lakin ma yum'inu an-nadhara fiha, lakini hatoi jicho lake kulitizama vizuri katika sehemu hiyo. Yani jicho lake, yani mtazamo wake haulengi zaidi katika kutizama mambo hayo. Ma yum'inu an-nadhar, hajatia mkazo katika mtazamo wake. Famin ajli hadha la yantafi, kwa ajili hiyo namkuta anufaiki. Falinsanu la yantafi'u bilqur'ani haqqa al-intifa'i illa idha tadabbarahu, kwa hiyo mwanadamu hanufaiki na Qur'an ukweli wa kunufaika kwake isipokuwa atakuizingatia. Amma biduni tadabburin, ama pasi na kuizingatia, fahuwa waman lam yaqra'uhu sawa, yeye na yule ambaye hakuisoma wote wako sawa. Min haythu hadha qaraa wama tadabbara, katika namna ambayo yeye amesoma wala hakuizingatia. Wa dhaka lam yaqra wa lam yatadabbar, yeye man haythu hadha qaraa wa ma tadabbara, huyu ambaye yeye ameisoma wala hakuizingatia. Wa dhaka lam yaqra wa lam yatadabbar, na yule mwingine yeye hakuisoma wala hakuizingatia. Huwa man lam yaqra'uhu sawa, yeye na yule ambaye hakuisoma sawa. Faqat hadha zaidun ala dhaka fi fadli annahu qara, isipokuwa huyu atamzidi yule ambaye hakuisoma kwamba ameisoma. Lakinnahuma stawaya fi hajri tadabbur, lakini wamekuwa sawa katika jambo la kuhama Katika kuizingatia Quran. Wa kaifa yati al-amal, na vipi matendo yanakuja. Kaifa yati al-amalu bil Quran liman lam yatadabbarhu, vipi ataweza kuifanya kazi Quran mtu ambaye hakuizingatia. Faqidu shay'i la yu'tihi, aso kitu hawezi kutoa. Mtu ambaye hana kitu hawezi kutoa kitu, kwa sababu wewe hujaizingatia Qur'ani maana yake, vipi utaifanyia kazi? Ya'malu bi ayi shay'in wa huwa la yadri anhu, vipi ataifanyia kazi Qur'ani hali ya kuwa yeye hajui chochote katika Qur'ani hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna haja ya kujifunza tafsiri ya Qur'an, kuna haja ya kujifunza namna gani ya kuweza kuzingatia Qur'an na kujifunza lugha ya Qur'an ili mtu aweze kuelewa kile ambacho anachokisoma, isijekuwa anaagizwa maagizo na Mola wake hali ya kuwa hajui kipi anachosemeshwa na Mola wake. Nas'alullah salamata al-afia, wallahu a'lam.